Kwa hiyo aina ya mavyakula tunayokula sasa hivi, mavyakula ya kwenye mafriji ambayo yamekaa kwenye friji muda mrefu, vimepoteza virutubisho vyake, vinachangia kufumua ule mfumo. Lakini aina ya vyakula tunavyowapa waume wengi, kila siku tunawapikia wali, nyama, wali maharage, wali, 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 wali. Moja ya kitu kinachochangia sana kupunguza kile kiwango cha nguvu za kiume ni wali. Kula wali mwingi kila siku, sababu wali una starch, wali una sukari, wali una wanga ambayo inahitajika mwilini, lakini sio kwa kiwango kikubwa. Sasa vile vitu vya muhimu atuli, tunaona kama ni vya ushamba, tunawapikia waume zetu vitu ambavyo vinaendelea kuwamongonyoa katika uwezo wao wa nguvu za kiume.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Andalie mume wako vyakula vizuri vinavyoboresha mfumo wa mbegu za kiume na mfumo wa nguvu za kiume. Moja ya janga kubwa la kitaifa na la kimataifa sasa hivi, wanaume wengi hawana nguvu za kiume. Hawana nguvu za kiume. Tafiti za sasa hivi zinaonyesha kwamba wanawake wengine wanaochepuka kwenye ndoa zao kukimbilia kule nje kwa sababu mume wake hana nguvu za kiume. Lakini cha ajabu, huko anakokimbilia, afadhali kule kwa mume wake akawa anasimama simama kidogo, kule ndo kamelala kabisa, na ndiko alikokimbilia kwenda kupona. Moja ya tatizo linalosumbua sana sasa hivi ni nguvu za kiume. Nguvu za kiume ni dili. Wanaume wengi hawana. Kwa nini? Kwa sababu ziko mbalimbali. Kwanza, wanaume wengi walikuwa wanajichua huko zamani. Hata sasa hivi wako vijana ambao wanafanya masturbation. Sasa akija kuoa, mishipa ya uzazi ishachoka. Anakula siku mbili tatu tu kwisha. Leo nakuta vijana wa miaka 20, 20 na ngapi hana nguvu za kiume. Ilimalizwa na sabuni. Mche mzima anamaliza kwa kujichua. Lakini pia vyakula. Vyakula tunavyowapikia waume zetu sasa hivi. Unajua sasa hivi vyakula vingi sio kama vile vya zamani natural. Vyakula vingi sasa hivi ni vya kutengeneza tengeneza. Na Mchina ndo kaja kaharibu kabisa. Sasa hivi kuna mchele wa Mchina ambao sio wa shambani, unatengenezwa na masandarusi. Haya masafeti, maviroba haya. Wanaya process haya mpaka unakuwa mchele kabisa umenyoka hivi kama kela. Lakini ukila ile ni plastiki kabisa, sio mchele. Ikiingia tumboni ndio makansa, ndio hayo yanavuruga mfumo. Yako mayai kabisa ambayo sio ya kuku, ni unga wa ngano umechukuliwa sijui na nini, unalipasua kabisa mpaka kile cha njano unakipata ndani, lakini ni yai la kutengeneza, sio la kutagwa na kuku. Kwa hiyo aina ya mavyakula tunayokula sasa hivi, mavyakula ya kwenye mafriji ambayo yamekaa kwenye friji muda mrefu, vimepoteza virutubisho vyake, vinachangia kufumua ule mfumo. Lakini aina ya vyakula tunavyowapa waume wengi, kila siku tunawapikia wali, nyama, wali maharage, wali, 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 wali. Moja ya kitu kinachochangia sana kupunguza kile kiwango cha nguvu za kiume ni wali. Kula wali mwingi kila siku, sababu wali una starch, wali una sukari, wali una wanga ambayo inahitajika mwilini, lakini sio kwa kiwango kikubwa. Sasa vile vitu vya muhimu atuli, tunaona kama ni vya ushamba, tunawapikia waume zetu vitu ambavyo vinaendelea kuwamongonyoa katika uwezo wao wa nguvu za kiume. Kwa hiyo naomba mzingatie pia vyakula ambavyo vitakuwa vinachangia kuchochea nguvu za kiume kila siku. Isipite wiki hujampa mume wako hivyo vyakula. Isipite wiki ajala hivyo vyakula, kama unataka aendelee kufanya kazi kwa muda mrefu. Lakini kama unataka kukaa naye tu ndani kama kaka na dada, basi karanga mbichi na violozesha hapo kwa haraka haraka. Mpe karanga mbichi ale mara kwa mara. Mimi kwenye gari ninazo, ofisini nazo, ofisi ya Mwenge zipo, ofisi ya Mbezi zipo. Nikikaa tu nimezubazuba navuta karanga na kula. Zina nguvu. Karanga zinasaidia kuongeza action, kufanya hamu, yani kuleta washawasha kwenye mwili, kutaka kufanya tendo la ndoa. Kuna wanaume ambao unaweza ukakaa naye wiki, mwezi, wala hakugusi wala hakuulizi, maana hakuna ile drive inayomsukuma kutaka hilo tendo la ndoa. Kwa hiyo karanga inasaidia kuleta washawasha wa kumfanya mwanaume atake kufanya tendo la ndoa. Ndizi mbivu. Hizi ndizi za sio za kupika, zile ndizi mbivu.
Ale, kwa sababu zile ndizi zina mmeng'enyo unaitwa bromelain ambao unasaidia kuongeza kiwango cha nguvu za kiume, hasa akila zile kamba kamba zile za kwenye ndizi. Watu wengi sana ukimenya ndizi, yale makamba kamba wanayatoa, wanayatupa. Kumbe yale makamba kamba yamebeba sehemu kubwa sana ya hivi virutubisho. Kwa hiyo unamwambia mume wako akila ale ndizi yenyewe, asitupe vile vikamba kamba vinavyochomokea pale kwenye ganda la ndizi. Hivyo pia anatakiwa ale. Kwa hiyo mpe ndizi mbivu, zina sehemu ya kuchangia nguvu za kiume. Parachichi. Parachichi ni moja ya tunda ambalo it's so rich katika virutubisho vya tendo la ndoa, vya nguvu za kiume. Na hii parachichi sio kwa mwanaume tu, kwa mwanaume na kwa mwanamke. Kwenu nyinyi wanawake pia mnatakiwa mwe mnakula maparachichi mara kwa mara, kwa sababu moja ya kazi ya parachichi inachangia kutengeneza ute, kuufanya uchi usiwe mkavu, kwa sababu kuna wanawake wengine lazima utumie vile vimiminika, bila hivyo atachubuka. Sasa ukitaka natural ya kutengeneza ute bila vimiminika, kula maparachichi. Maparachichi yana sehemu kubwa sana ya kutengeneza ute katika uchi wako na kuufanya uchi uwe na ladha, kwa sababu mwanaume akiingia kwenye uchi mkavu, yeye mwenyewe haenjoy na wewe mwenyewe huenjoy, lakini pia kwake inasaidia. Tikiti maji, inashauriwa mwanaume ale vipande vya tikiti maji 3 hadi 6 kwa siku. Kuna virutubisho vingi ndani ya tikiti maji. Kingine ni mbegu za maboga. Mbegu za maboga zina madini ya zinki. Madini ya zinki ndiyo madini ya kwanza yanayojenga mfumo wa nguvu za kiume. Zinki kwa mwanaume ni ya muhimu sana. Na zinki nyingi iko kwenye mbegu za maboga pamoja na pweza, ndio unaipata zinki nyingi. Kwa hiyo jamani, mbegu za maboga ziko nyingi. Jifunze jioni hivi, mpe mume wako atafune. Sio zile za kukaanga za starehe. Sio hizo. Zile ambazo zimetengenezwa fresh, hazijakaangwa, hazijawekwa cha chumvi, hazijawekwa cha nini, hizo ndo unampa anatafuna. Sio zile ambazo zimeshakaangwa, zimepoteza tayari virutubisho vyake. Kwa mbegu za mapala nini ile mboga, mbegu za maboga. Lakini pia kingine ni vitunguu saumu. Kila baada ya siku moja, akila leo unaruka kesho, unampa kesho kutwa. Unachukua vile vitunguu saumu vipunje 6, unavimenya vipunje 6, na kwa sababu ni vikali usimwambie atafune. Chukua na glasi ya maziwa mtindi, kwa sababu maziwa mtindi pia yana chembe chembe za kuongeza virutubisho. Kwa hiyo unamwambia anachukua vile vipunje 6 vya vitunguu saumu, anakula kama vile unavyomeza kidonge. Anachukua kile kipunje kimoja anatupa mdomoni, anashushia na maziwa. Anachukua cha pili anatupa mdomoni, anashushia na maziwa. 6. Akila leo analuka siku moja, anakula siku nyingine. Mimi nakwambia atasukuma kazi kwa muda mrefu. Zile mbegu za maboga zenyewe zinasaidia kwanza kuongeza wingi wa mbegu za kiume. Kwa hiyo mwanaume anayekula mbegu za maboga mara kwa mara, akimwaga unaweza kufikiri Kilimanjaro imejaa mbegu nyingi. Kuna mwingine akimwaga mpaka unachungulia, je, umemwagia wapi bwana? Yaani kama vile ametema tu katone kamate. Hakuna kinachoonekana. Anahitaji mbegu za maboga. Kwa sababu mbegu za maboga zinaleta mbegu zinakuwa nyingi, alafu sio nyingi, zinakuwa nzito. Kwa hiyo wale wenye matatizo ya kupata watoto, si mbegu za mwanaume hazina nguvu na nini na nini, wanashauriwa sana kula mbegu za maboga, kwa sababu zikitoka mbegu hizi za kiume zinatoka zikiwa nzito na zinakuwa nyingi. Nimezungumza vitunguu saumu, nimezungumza pweza, lakini pia anaweza kula komamanga na kadhalika.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.